Hawezani nazo. William Ruto hawezani nazo. Hawezani nazo. Cause one, William Ruto is the most corrupt man on earth. Na wanataka a clean government where are free from corruption. A clean government free from corruption. And the head of that government is the most corrupt man on earth. Sasa that demand hatawezana nayo. Wamepanga hizo demands hivi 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 hivi. Mimi vile nilisoma nilisoma nilisoma, alafu msumari ya mwisho kwa jeneza, Ruto must resign. Wakati walikuwa naweka hii ya mwisho, walikuwa najua hatawezana na hizi zote, therefore you must leave office. Mimi nikiongea kama mzee, mi hata kama ningekuwa mbunge leo, ningesema Gen Zs, come with vigor, ili hata tukienda home sisi wote tuende, ili mtengeneze Kenya yenye pengine itawapea manufaa, itawapea hope. Rigathi Gachagua ambaye saa hii anajifanya malaika, alisaenda kwa university, sijui alikuwa JKUAT, akawaambia someni muwe na degree but there's no job. You are killing a nation ama you are building it. Hata watoto wako wakiwa na njaa, unawaambia lieni hapo, lakini hakuna chakula. Nyinyi muendelee kulia, lakini hakuna. Sasa hiyo unasema nini? Now today he pretends to be an angel from heaven. Sisi tunaona Gachagua, wengine wanasema wanaona 18. Mimi na Gachagua naona sijui hata maili ngapi. Na Gen Zs wameamua, if at all it is a matter of cleaning William Ruto and his entire administration home. Wabunge wenye wako saa hii, sidhani kama wabunge wanachaguliwa ili waende wawe nini, wawe representatives ya rais. No, sio ya chama, wanakuwa representatives ya rais. Sasa wewe vile rais anataka ndio mtafanya, hamtaki kuangalia vile wacho. Basi ingekuwa ni hiyo basi rais peke yake ndiye angekuwa anachagua. Mmechaguliwa sababu gani? Alafu mkifika pale, Mr. Speaker, ukiona naenda sana kata juu sita mchezo. Ukiona naenda sana kata. Cause mimi hii serikali ni serikali ambayo iko represented na my friend here. Pole brother. Pole brother. Watu wengi wameona light. It is only you that's still stick there. You are stuck there. You are stuck there. Hata mtoto wako kama angekuwa anakuja umri kiasi, ungestukia anaenda maandamano without your consent.
Okay, malizia. We mbunge wa kofia, si ukae.